بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Safar mwaka 1443, kitabu Fiqh al-Ad'iyya Adhkar لشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita التعوذ من السحر والعين والحسد. Akataja Sheikh hafidhahullah maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika kueleza sababu 10 ambazo biidhnillah ta'ala Muislamu akishikamana nazo ni sababu ya kumuhifadhi yeye kutokamana na ain na sihr na hasad. Na ikiwa tayari hili janga lishampata, basi pia hizi ni katika asbab ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia, biidhnillah ta'ala atampa shifa na kumuondolea maradhi haya. Katika kikao kilichopita tulizungumzia sababu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ya kwanza, at-ta'awudhu billahi min sharrihi, kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari ya hivi tulivyovitaja. Sababu ya pili, taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya tatu, as-sabru ala aduwihi, kumsubiria adui yake, yule anayemfanyia hasad awe atamsubiria. Na leo biidhnillah ta'ala tutaanza na as-sababu rabi', sababu ya nne. Na hizi sababu 10 Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah amesomesha katika audio hivi ziko, na pia kuna risala imetoka ambayo amesherehesha hizi sababu 10 na tushawahi kuisoma alhamdulillah, zile asbabu 10 kwa kirefu, kwa hivyo akaweza kurejelea huko. Qala sababu rabi' at-tawakkul ala Allah. Sababu ya nne katika sababu ambazo akishikamana nazo Muislamu atahifadhiwa na as-sihr na al-ain na al-hasad, at-tawakkul ala Allah, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Qala faman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala basi Allah subhanahu wa ta'ala atamtosheleza. والتوكل من أقوى الأسباب التي يدفع بها العبد ما لا يطيق من أذى الخلق وظلمهم وعدوانهم. نتوكل kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ni katika sababu kubwa ambazo mja biidhnillah ta'ala aweza kuzuia kile ambacho hakiwezi katika udhia wa viumbe na dhulma yao na uadui wao. Akimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala biidhnillah ta'ala hakuna kitakachomdhuru. Na hili walikuwepo nalo mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Utaona mitume wa Allah wanapotishiwa na kaumu zao, katika majawabu wanaowajibu, inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, mimi mmemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wangu mlezi na Mola wenu. Kwa wakaonyesha ile nguvu ya tawakkal, ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na Nuh aliwapa challenge umma wake mzima, ya qaumi in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa'ala Allahi tawakkalt, fa'ala Allahi tawakkalt fa'ajmi'u amrakum wa shuraka'akum Thumma la yakun amrukum alaykum ghumma thumma qudhu ilayya. Akawaambia kusanyikeni nyote, jambo lenu liwe moja, nyote muwe kitu kimoja kwa ajili ya kunifanya nini? Kunidhuru mimi. Kisha jambo lenu liwe wazi kabisa kuwa tuenda kumdhuru sisi Nuh alayhi salatu wassalam. Lakini hawakuweza. So mwanzo anaambia fa'ala Allahi tawakkalt. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam na vitisho walivyompa Makuraish, Allah subhanahu wa ta'ala asema qul hasbi Allah, qul hasbi Allah, Allah ndiye atakayenitosheleza subhanahu wa ta'ala. Alayhi yatawakkalu mutawakkilun, kwake yeye Allah ndiye wenye kutegemea wale wanaotegemea. Na mitume wa Allah kwa ujumla, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza majawabu aliyowapa kaumu zao, wama lana alla natawakkala ala Allah waqad hadana subulana wala nasbiranna ala ma adhaytumuna. Kwa wakatangaza wazi jambo la atawakkul, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kila jambo lako ukamwekea Allah subhanahu wa ta'ala lisimamie, wewe wafanya asbab, na hii ni katika asbab kuwa mambo yako yote umwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala, atakusimamia. Waman kana Allahu kafihi fala matma'a fihi li'aduwin, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamtosheleza adui yake hata hana tamaa ya kumkaribia. Walau tawakkala al'abdu 'ala Allah haqqa tawakkulihi, na lau kama mja atamtegemea Allah haki ya kumtegemea Allah, wakadathu as-samawati wal ardu wa man fihinna laja'ala lahu makhrajan min dhalika wakafahu wa nasarahu. Kisha wakampangia vitimbi watu wa mbinguni na ardhini, walioko mbinguni na ardhini, Allah atamjaalia njia na atamtosheleza na atamnusuru. Kwa hiyo himma yako yote ielekeze kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtegemee Allah subhanahu. Na hii ni katika ibada tukufu mno, ni ibada tukufu mno, muhimu sana, ibada ya tawakkul ala Allah, kumtegemea Allah subhanahu. Ndiyo ibada iliyowafanya mitume wa Allah walikuwa wakiwalingania jamaa zao, wala hawana hofu ya aina yoyote kudhuriwa na mtu yoyote, kwa sababu mambo yao yote wamemwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala. Chukulia mfano wa Musa alayhi salatu wassalam, kusimama mbele ya Firaun si jambo dogo. Yule alikuwa ni mfalme taghia, dhalim, muovu. Allah subhanahu wa ta'ala waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar, yani hawa ni maimamu, lakini maimamu wa upotofu wanaolingania watu ndani ya moto wa Jahannam. Firaun na kibri alichokuwa nacho na ujabari aliokuwa nao, Musa akaweza kusimama mbele yake na kumlingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasimama akamlingania. Na hii yaonyesha namna gani mitume wa Allah walikuwa na atawakkul ala Allah, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na mifano kama hii tuna mingi katika qasasul anbiya. قال السبب الخامس فراغ القلب من الاشتغال به والفكر فيه، وأن يقصد أن يمحوه من باله كلما خطر له، فلا يلتفت إليه ولا يخافه ولا يملأ قلبه بالفكر فيه. وهذا من أنفع الأدوية وأقوى الأسباب المعينة على اندفاع شره. الشيخ عبد الرزاق تاجاب من ابن القيم رحمة الله عليه، sababu ya tano ni ule moyo kuondoa kule kujishughulisha na yule adui yako. Kwa mfano, mtu akufanyia hasad, kila aina ya vitimbi ya kufanyia, ule moyo wako usimfikirie huyu mtu, na ukusudie haswa kumfuta katika akili yako. Kila akija usitizame wala usimshughulikie wala usimuogope wala usijaze moyo wako kumfikiria yule mtu. Wa hadha min anfa'i al-adwiya, hii ni katika dawa zilizo na manufaa sana, wa aqwa al-asbab al-mu'ina ala indifa'i sharrihi, Na ndio sababu kubwa inayokusaidia wewe kuzuia shari yake yule hasid anayekuhusudu au anayekufanyia vitimbi. Fa inna hadha bimanzilati man yatlubuhu aduwuhu liyumsikahu wa yu'dhihi. Huu mfano wake ni kama yule adui anayemtafuta yule anayemtafuta ili kumuudhi, amshike amuudhi. Fa idha lam yata'arrad lahu wa la yatamasak bihi au wala tamasaka huwa wa iya, ikiwa hata msimamia kumfanyia upinzani wowote wala kushikamana matai na yeye, kushikana na yeye na nini, bali naazala anhu, bali akajiweka mbali na yeye, lam yaqdir alayhi, hawezi kumkaribia. فإذا تماسك وتعلق كل منهما بصاحبه حصل الشر. Lakini wakianza kushikana hapo, kushikana matai, wanyongana, itatokea shari pale. Wahakadha alarwahu sawa, hivi ndivyo zilivyo roho namna hizi ziko. فإذا تعلقت كل روح منهما بالأخرى عدم القرار ودام الشر حتى يهلك أحدهما. Asema ikiwa kila roho itashikamana na mwenzake, ikawa huyu wamfikiria yule na yule amfanyia huyu vitimbi, basi hapata patikana utulivu pale, kutakuwa na shari mpaka mmoja wao aangamie. Huwa anhu wasanaha anil fikri fihi wa taalluqi bihi wa akhadha yushghilu balahu bima huwa anfa'u lahu baqiya alhasidu albaghi ya'kulu ba'dahu ba'dha. Maneno mazito sana. Akiivuta roho yake, jabadha ay jadhaba, akiivuta roho yake kutokamana na yule mtu akawa hamshughulikii, akahifadhi fikra yake kutokamana na kufungamana na yule mtu, akawa ajishughulisha na mambo yaliyo na manfaa zaidi. Kuna watu wana hasad katika kazi yako, mpaka katika da'wa pia. Mpaka katika da'wa kuna watu wana hasad na da'wa ya ahli sunnati wal jamaa. Kuna watu hukusudia haswa akazungumza akawatusi maduati akafanya nini, lakini kikweli mujtamaa hawaoni kuwa matusi yale. Ndio watu wakisema si wao watukana hawa, lakini wakizungumza watu wa haki yataitwa nini? Matusi. Kazi kutukana watu wachomeka, twajua sisi. Na wala usifikirie sisi pia tuudhiki. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Lakini kitu kimoja ambacho chatusukuma, watarjuna min Allahi ma la yarjuna, watarjuna min Allahi ma la yarjuna. Hawi sawa anayefanya kwa ajili ya Allah na yule ambaye yuwafanya kwa ajili ya dunia, hawawezi kuwa sawa hata siku moja. Ule udhia kwa yule anayefanya kwa ajili ya Allah huwa si chochote, lakini utapata akizungumza mtu wa haki mara moja tu, jamaa wapiga kelele, wapiga kelele kweli kweli. Jamaa walizungumza zungumza huko, kisha kuzungumzia mara moja tu mtumwa. Msitume watu, naomba msiwatume watu, wallahi alazim. Kuna watu huja kwa hisani zako, basi yaishi ya nini mambo haya? Nyinyi mfanya dini kama mambo ya kijomba. Yani nyinyi mzungumze, mshazungumza, mkifanywa mara moja tu kidogo tu hivi, basi bwana hakuna haja, simu zaja nyingi. Msifanye hivyo, msifanye hivyo. Mwanzo nyamazeni. Na mara nyingi waambia hawa hizbiyun na khurafiyun na nini, nyi hamwezi kupambana na hii da'wa, wallahi hamwezi. Si kwa sababu ati haina pesa, ina lolote, ina maneno ya udhi, kwa sababu ni qala Allah qala Rasul. Najua ya waudhi hayajibiki. Kuna maswali tutawapa hayajibiki. Wewe labda nitukane mimi, mtukane yule, mtukane, tukana sisi haina neno, tukana mpaka uchoke. Lakini hii da'wa ukiigusa utaanguka, hata ukawa nani pia. Yani hata ukawa mwana wa chuoni mkubwa, ukiingilia hii da'wa waanguka, Sheikh. Wallahi alazim, wangapi wamepita. Alhasil wako hawa husad. Sasa kuna si kila mtu ambaye afanya hasad dhidi ya da'wa kwa mfano yuajibiwa. Kuna wengine wafanya nini? Wafanyiwa hivi, wapuuzwa. Na ndiyo maana mara nyingi husema kwa ukiona wewe wazungumza sana kisha hujibiwi, ujue umfanya nini? Umpuuzwa. Yani waonekana wewe si chochote. Ndio maana watu wanyamaza, huna athari.
Lakini kile kichwa cha nyoka kikisimama kitakula risasi ya kichwa chini. Kisha tuongoje ama mikia mikia azungumze mtu paka achoke. Kisha mbona sijibiwi? Mbona sijibiwi? Sasa iko hapa asema wa akhadha yushghilu balahu bima huwa anfa'u lahu baqiya alhasid albaghi yaakulu ba'dahu ba'dhan. Mbona sijibiwi? Mbona hivi? Mbona yule anamfanyia hivi afanyi kitu? Sasa hiyo ajila mwenyewe sasa yamrejelea mwenyewe. Fa innal hasada kannar, hasad ni kama moto. Idha lam tajid ma ta'kuluhu akala ba'dahu ba'dha, ikiwa haukupata moto wa kile kitu kukila, basi utabakia walana wenyewe kwa wenyewe ule moto mpaka wazima. Ndio mfano wa hasad. Mwachie mwenyewe tu bana, akae nayo, simshughulikie. Wejishughulishe na yale ambayo ni muhimu zaidi. السبب السادس الإقبال على الله والإخلاص له وجعل محبته ونيل رضاه والإنابة إليه في كل خواطر نفسه وأمانيها. تدب فيها دبيب تلك الخواطر شيئا فشيئا حتى يقهرها ويغمرها ويذهبها بالكلية. Asema hapa kuelekea kwa Allah kwa kumtakasia amal, kuwa na ikhlas na mahaba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio akili yake iwe huko, na kumridhisha Allah na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo yawe mambo yanayozunguka katika moyo wake. Pole pole zile fikra kuhusu yule adui yake ziwe zatoka, azishinda na kuzifunika mpaka zimuondokee kabisa. Fatabqa khawatiruhu wa hawajisuhu wa amanihi kulluha fi mahabbi rabbi والتقرب إليه وذكره والثناء عليه. Kwa hivyo yabakia fikra yake yote, dukuduku la moyo wake lazunguka katika nini? Lazunguka katika yale ambayo ayapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Yani moyo wake wamzungumzia yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, na kujikaribisha na Allah na kumsifu Allah na kumtaja Allah. Qala ta'ala an aduwihi Iblis annahu qala, Allah asema kuhusu adui yake Iblis asema qala fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Iblis aliapa mbele ya Allah kwa izza ya Allah kuwa atawapoteza waja wake wote isipokuwa wale waja wake wale ambao ni mukhlasin aliowachagua Allah subhanahu wa ta'ala na ukamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala amal. Falmukhlis bimathabati man awa ila hisnin hasin, mwenye ikhlas ni kama yule aliyekimbilia katika ngome iliyo na nguvu. La khawfa ala man tahassana bihi, anaingia katika ngome hiyo hana hofu yoyote. Wala dhai'ata ala man awa ilayhi, wala hatapotea yule anayekimbilia katika ngome hiyo. Wala matma'a li'aduwin fi ad-dunuwi minhu, wala yule adui au wala matma'a lil'aduwi fi ad-dunuwi minhu, na adui hana tamaa ya kumkaribia. Ngome ina nguvu, hawezi kumkaribia. Kwa hivyo aelekee kwa Allah, amtakasie Allah subhanahu wa ta'ala amal, kila analolifanya alifanye lillah biidhnillah ta'ala. Ile fikra ya yule adui yake itamuondokea mpaka imuondokee kabisa. Asababu sabi' tajridu taubati ila Allah min adh-dhunub allati sallatat alayhi a'da'ahu, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na madhambi ambayo ndiyo sababu mara nyingi inayomsalitishia mtu adui yake. Fa inna Allah ta'ala yaqulu wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, msiba wote unaowapata ni kwa kile kilichochuma mikono yenu wenyewe. Fama sullita ala al-'abdi man yu'dhihi illa bidhanbin ya'lamuhu au la ya'lamuhu, hakusalitishiwa mtu yule anayemuudhi isipokuwa kwa dhambi anaoijua au asiyoijua. Inawezekana aijue yeye ile dhambi na lile kosa, inawezekana amelisahau. Wama la ya'lamuhu al-'abdu min dhunubihi ad'afu ma ya'lamuhu minha, Na madhambi ambayo mja hayakumbuki, hayajui, ni mengi zaidi kuliko yale anayoyakumbuka. Wama yansahu mimma alimahu wa amilahu adhafu ma yadhkuruhu, na yale anayoyasahau mja katika yale anayoyajua na kuyatenda ni zaidi kuliko yale anayoyakumbuka. Wa fi du'a al-mashhur Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. So kuna vitu waweza kufanya hujui. Mtu aweza kuzungumza neno hajui lile neno athari yake vile ni nzito. La yulqi laha balan, kalima hata hafikiri kama ikawa ni sababu ya kuingia ndani ya moto wa Jahannam, umbali wa ma baina al-mashriq wal maghrib kama qala Nabii sallallahu alayhi wasallam. Hatari sana. Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimata al-kufri wa kafaru ba'da islamihim. Tizama, neno moja tu ni kwa sababu ya kumtoa mtu katika Uislamu. Neno moja tu. Mtu aweza kuzungumza neno hajui wala hakumbuki pengine, au alifanya asahau. Kwa haya yataka nini? Tauba. Na yataka tufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hampatilizi ule mja isipokuwa kwa kosa lake. Fakullan akhadhna bidhanbihi, kila mmoja aliyepatilizwa alipatilizwa kwa kosa lake mwenyewe. Wama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun, hakuwa Allah ni mwenye kuwadhulumu, mja hujidhulumu mwenyewe nafsi yake. Kwa hivyo turudini sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waweza kumuona mtu wewe kwa mfano kukazini akuudhi wewe, kumbe ule ni dhambi zako za kufanyia wewe vile. Allah akakusalitishia yule mwenye kukuudhi wewe kwa sababu ya makosa yako mwenyewe, na ukatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akakuondolea ile shari. Fama yahtaju al-'abdu lil-istighfar minhu mimma ya'lamuhu adhafu adhafu ma la ya'lamuhu ma ya'lamuhu, kile anachokihitajia mja kuleta istighfar kwa kile asichokijua ni zaidi na zaidi kuliko kile anachokijua. Fama sullita alayhi mu'dhin illa bidhanbin, hakusalitishiwa yule mwenye kumuudhi isipokuwa kwa dhambi. Walaysa fil wujudi sharrun illa dhunub wa mujibatuha, na hakuna katika uwepo shari isipokuwa madhambi. Haya madhambi ndiyo shari. Leo kuona ukame sababu yake nini? Dhunub. Maradhi sababu yake nini? Madhambi. Watu wana jur'a. Wallahi subhanallah, siku hizi ikitokea kusufu ama khusufu, watu wachukulia kama ni kitu cha kawaida na kama ni jambo ambalo yani watu pengine wengine kukamatwa kwa jua au kupatwa kwa jua wakaenda sehemu kwa ajili ya kuvuta video sijui nini, washerehekea kwa hii haitatokea tena, baada ya sijui miaka mingapi ndio itatokea. Kumbe ajui aletewa ishara na Allah subhanahu wa ta'ala, aletewa ishara. Mtu anasema lakini si dunia sijui enda hivi, sijui kutokea nini. Yawezekana ikawa hivyo, lakini ndiyo ishara Allah subhanahu wa ta'ala kutumia wakati wa Mtume sallam, maisha yake ya da'wa aliyoishi miaka 23, hili jambo limetokea mara moja. Na waulizeni nyinyi, mpaka sasa mara ngapi mshaona khusufu na kusufu? Mpaka sasa na hakika hatujui idadi yake, na watu wafanya mchezo. Haimaanishi kija kusufu ndio adhabu inkuja. Kuna baadhi ya watu wasema mbona hatuioni adhabu? Ile ni ishara, baada yake kuweza kutokea adhabu. Na ndiyo maana Mtume sallam akatuelekeza tukimbie katika nini? Istighfar na swala. Kwa nini? Kwa sababu ile ni ishara kuonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala baada yake aweza kuteremsha adhabu, na watu habari hawana, bali wamekuwa wafanya kama ni jambo la kutizama tu na kufurahikia, na kufar ndio kabisa katika hili. Sasa ukimwona Muislamu pia azembea katika hili la shangaza kweli, wallahu musta'an. Kwa hakuna kinachosababisha shari isipokuwa nini? Adh-dhunub. Fa idha ufiya min adh-dhunubi ufiya min mujibatiha, akiwa atawekwa mbali na madhambi akasamewa madhambi yake, basi kile kinachofuata baada ya madhambi pia Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea katika adhabu. Kama vile qauma Yunusa lamma amanu kashafna anhum adhab al-khizy, Allah akaondolea ile adhabu.
Mujibat al-adhab ndio hiyo, mujibat adh-dhunub ni adhab. فليس للعبد إذا بغي عليه وأوذي وتسلط عليه خصومه شيء أنفع له من التوبة النصوح من الذنوب التي كانت سببا لتسلط عدوه عليه. Hakuna kwa mja anapofanyiwa dhulma na udhia na akasalitishiwa mtu juu yake kumuudhi hasimu wake, hakuna kilicho na manfaa kama yeye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tauba ya kikweli kweli kutokamana na madhambi ambao ndiyo sababu yeye kusalitishiwa adui yake. Asababu thamin, sababu ya nane, as-sadaqatu wal ihsanu ma amkanahu, kutoa sadaqa na kuwafanyia watu wema kwa kadri ya vile atakavyoweza. Kutoa sadaqa na kuwafanyia watu wema kwa kadri ya vile anavyoweza. Vile unavyoamiliana na waja wa Allah ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakavyoamiliana na wewe. Kila ukiwafanyia watu ihsan, na Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia ihsan. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Vipi yule mkarimu al-karim subhanahu wa ta'ala? Fa inna lidhalika ta'thiran ajiban fi daf'i al-bala wa daf'i al-aini wa sharri al-hasid. Sadaqa ina athari kubwa sana ya ajabu katika kuzuia balaa na kuzuia ain kijicho na kuzuia hasad. Sadaqa ni kitu adhimu sana, sababu kubwa sana ya kumuhifadhi mja biidhnillahi ta'ala. Fama yakadu al-ain wal-hasad wal-adha yatasallatu ala muhsinin mutasaddiq. Ibn Qayyim asema yakaribia jicho na hasad na udhia haviwezi kusalitishwa juu ya yule anayefanyia watu wema na kutoa sadaka. Yani takriban haimpati kabisa hasad wala ain wala udhia wala nini, maadamu yotoa sadaka. Na ukisikia sadaka, watu wakisikia sadaka wafikiria mambo makubwa. La, kile unachokitoa hata kikiwa kingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kingi, si yeye ndo alikupa. Kwa kadri ya wewe unavyotoa, muhimu nini? Kile kilichoko katika moyo wako, katika nia. Si lazima kiwe kingi. Yawezekana mtu ametoa shilingi 100 ya Kenya na mwingine akatoa milioni 1, isikubaliwe ile milioni 1 kwa sababu ya ria, ikakubaliwa yule 100 kwa sababu ya ikhlas alikuwa nayo. Kwa masala si kamia, masala ni kuwa kile kinachosimama katika moyo wako katika ikhlas, umtakasie Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia sadaqa si lazima iwe nini, ni pesa. Al-ihsan ila an-nas, kuwafanyia watu wema, ukamsaidia mtu kwa mfano katika jambo lake, ataka kubeba kitu tu, ile hesabika nini? Sadaqa, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sadaqa ziko aina nyingi, hata adhkar unazifanya pia nini? Ni sadaqa. Na haya Mtume sallam ameyataja. Kwa mlango wa sadaqa ni mpana sana kuliko vile watu wanavyofikiria. Mtu akisikia sadaqa afikiria nini? Pesa peke yake. La, ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar sadaqa, wa kullu tasbihatin sadaqa, kullu tahmidatin sadaqa, kullu tahlilatin sadaqa. Una njia nyingi za kutoa sadaqa, na hiyo pia ya kutoa pia ni sadaqa. Na sadaka nzuri ni ile ambayo ajiri yake fanya nini? Yaendelea mpaka baada ya wewe kuondoka duniani, ile ajiri ikawa yaendelea. Kama mtu akachimba kisima kwa mfano, watu wakanufaika, akajenga msikiti, watu wakawa waswali pale hata baada ya kuondoka. Hizi ni katika sadaqat ambazo zaendelea, ajiri yake ni bora zaidi bila shaka. Kwa yakaribia ain na hasad haimpati yule anayetoa sadaqa. Qala wa in asabahu shay'un min dhalika, ndio tunasema yakaribia, wakati mwingine inaweza kupatikana, lakini wa in asabahu shay'un min dhalika kana muamalan fihi bil-lutfi wal-ma'unati wat-ta'yid, yani ataamiliwa huyu mtu kwa upole, lile jambo alitokuja na nguvu kwake, bali atasaidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kunusuriwa. Ndio kuona yule mwenye kutoa sadaka waweza kumpangia we, Allah akampangia. Kwa nini? Kwa sababu ya kutoa sadaka. Kutoa sadaka Allah subhanahu wa ta'ala akamuhifadhi.
Wakanat lahu fihi alaqibatu alhamida, na mwisho mzuri siku zote ni wake. Wasadaqatu walihsanu min shukri an-ni'ma, na kutoa sadaqa na kuwafanyia watu wema ni katika njia ya kushukuru neema za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Washukru harisun ni'ma min kulli ma yakunu sababan lizawaliha. Na nataka tuelewe, kumshukuru Allah ni kama waweka askari anayechunga ile neema Allah aliyokupa, na ni sababu ya kuibakisha ile neema kutokamana na kuondoka, kwa ushahidi wa aya la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Kuzidishia mvipi? Bimaana kile kilichoko kitabakia na kitaongezeka, na Allah atajalia baraka ndani yake. Kwa hii shukrani yazuia zile neema ulizokuwa nazo zisipotee na ya kuvutia neema nyingine juu yake. Na katika njia za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, kama alivyoambiwa nani? Qarun na jamaa zake akuwasikiliza. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, wafanyie watu wema kama vile Allah amekufanyia wewe wema. Sababu kuna baadhi ya watu wakiwa nacho ajipiga kifua, aona innama utituhu ala ilmin indi, la wallah, kuwa Allah amenipa mimi kwa sababu yajua mimi nastahiki, mimi nina hiki na hiki, wajua nastahiki, ndio maana akanipa. Ikiwa ni elimu, pengine kuna watu ambao wakufanyia wewe kazi wana elimu kuliko wewe, Allah akawajalia sababu ya kukufanyia wewe kazi, ikawa wakupangia wewe kazi yako, nenda hii kafanye biashara hii, kafanye biashara hii, kafanye. Wewe wafanya biashara kwa vichwa vya watu wengine, kisha waja wakaa. Kuna wengine wakasema, ah, yule mtu mjinga kweli kweli, yani ana akili ile alafu akaa namna yake afanye kazi kwangu, yani mpaka hivyo, hasidi wa nafsi yake. Kuna watu zungumza maneno kama hayo, yule ni mwerevu yule kwa biashara, lakini mwache tu kazi yake akae chini yangu tu yule. Kumbe ajui ni Allah amemletea ile riziki, afanye. Ajiona mjanja, hakuna kama yeye. Ahsin kama ahsana Allahu ilaik, wafanyie watu wema kama vile Allah amekufanyia wewe wema. Na wala usione kwa pungua kitu, pamoja na kuwa katika macho yaona yapungua, la la la. Katika riziki mtu hatafuti wingi, atafuta baraka. Usiombe wingi wa riziki, omba baraka katika riziki. Yaweza kuwa chache ina baraka, Allah akakujalia ukakinai kwa kile kichache, na yaweza kuwa nyingi, mtu akiona tu karatasi ya rangi nyekundu shilingi 50 atoa jito hivi, kunani baba? Hataki kuiona kwa mwenzake. Sasa ya nini kuwa nazo? Mwenzako akifanya kitu kidogo tu wewe wakimbia mbio nini, wataka kuzuia. Wako watu wa namna hiyo. Kuna watu Allah amewafungulia katika dunia, katika mujtamaa wao hawataki kumuona mtu ameinuka kama wao. Na haswa ili jambo wanalo al-Yahud sana katika mujtamaa ambao kuna Mayahudi wafanya biashara wako namna hiyo, watakaobakie wao tu ndio saidin fil makana. Na hilo liko pia hata kwa baadhi ya ndugu zetu Waislamu liko. Akamuona mwenzake ameinuka tu kidogo hivi, atafuta njia, vipi nitamkandamiza, nibakie mimi ndio tycoon kama wanavyojiita. Hii dunia kama wanavyotaja baadhi salaf, hii dunia ni kama choo. Choo kwa mtu hawezi kutosheleka nacho, huwezi kuishi bila choo, wahitaji, si ndio? Lakini kuna mtu ajisifu na choo. Kuna mtu ajisifu na choo kizuri, mimi najenga tena kile, ukienda nani wajisifu na choo? Sasa ndio mfano wa mtu anajisifu na dunia. Wewe wajisifu na choo nyumbani. Kila mtu ana choo chake. Choo wakidhi haja yako tu, kitoka basi, hakuna mtu ajisifu ana choo bwana. Hata chembelecho mmoja katika ikhwa wasema mtu akijenga msikiti atakalazimu aitwe kwa jina lake. Mbona akijenga choo cha msikiti atakaitwa kwa jina lake? Hiki choo chaitwa masjid, inaitwaje choo kadhaa, kama inaitwaje choo Faridi mfano. Sawa hivyo, hawezi kukubali, lakini Masjid Faridi atakubali. Umeona? Ni nani ajisifu na choo? Nani ajisifu na choo? Hakuna mtu ajisifu na choo. Sasa ndio mfano wa hawa watu wanajisifu na ya akhi, ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi alfasada fil ard inna Allaha la yuhibbu almufsidin. Wewe fanyia watu wema, uangalie mwanzo wewe mwenyewe ile tumanina unaoipata katika moyo wako. Wewe angalia kwa mfano kikweli, wacha hao matapeli.
Mtu maskini ankufuata sijala mimi, ukamchukua ukamuingiza hoteli, kwa bwana kula, mletee kadhaa, mletee kadhaa, akala mpaka kashiba. Ushawahi kufanya hivyo ukatoka nje ukasikia kifua chako ile raha unaosikia? Wallahi raha haielezeki. Ule utulivu wa moyo unaopatikana mzuri kabisa. Na hakuna ibada ambayo yampa mtu mtulivu kama utulivu wa moyo kama sadaka. Hata wakati wa kutoa ile shetani aweza kumwambia watoa wewe staisha, wewe wafanye hivi, wewe ajipige, akitoa tu, kumbe mbona raha hivi, mbona kutoa raha? Wacha kutoa wewe Ramadhani, wewe kaa msikitini, kazi yako zile boksi za tende zikitolewa wewe ganyiza tu pale. Ukutoa wewe sio msikitini ziwekwa boksi, sio kila siku zatolewa ganyiza. Hebu nenda kafanyia hiyo kazi ya kuganyiza usikie ile raha unaoipata katika moyo wako. Mujarrab, nenda kajaribu utaona. Na ndio kuona kuna watu wengine ajitolea tu kazi yake kuganyiza, kama mahali kuna chakula chatolewa atakaende aganyize tu, ahisi ule utulivu unaopatikana katika moyo wake kwa ajili ya kutoa. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. As-sababu at-tasi' an yutfi anara al-hasid wal-baghi wal-mu'dhi bil-ihsani ilayhi. Na hii ni daraja ya juu, si kila mtu iweza. Yule hasidi yako wewe enda kumfanyia wema, yule anayekufanyia hasad yuenda mbio ataka kukudhulumu, wewe ndio enda mtafutia zawadi, wampa, wazungumza naye vizuri, wamfanyia wema. Fakullama izdada adhan wa sharran wa baghyan wa hasadan izdadta ilayhi ihsanan wa lahu nasihatan wa alayhi shafaqa. Kila akizidi kukufanyia wewe udhia na shari na dhulma na hasad, na wewe wazidi kumfanyia wema, wamnasihi, wamunia huruma. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, haviwi sawa jema na ovu, haviwi sawa. Idfa billati hiya ahsan, idfa billati hiya ahsan, bimaana lile ovu lizuie kwa lile lililojema zaidi, mfanyie wema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim. Tahamaki tu ghafla, yule ambaye ana uadui na wewe amegeuka kuwa rafiki tena mwenye kukuonea uchungu. Ghafla tu amegeuka kwa ule wema unaomfanyia, kwa sababu ni binadamu, na asli ya binadamu si uovu. Asli ya binadamu ni mwema, si muovu. Lakini kuna mambo uchangia akaingia katikati akamfanya akawa muovu. Sasa wewe ni kama wamregesha kwenye asli yake, ni kama wamkumbusha wewe huko hivyo. Mwanzo njoo njoo, hebu kula hapa kidogo mwanzo, wacha fujo lako, kula. Akishakula mwisho muone yacheka, bwana mambo yako Mwanzo mara ghafla mtu akija kimzungumza, we tena usimkaribie, yani akuonea uchungu wewe kwa ule wema unaofanya. Maana mwisho atakasa, sasa mimi nina nini? Huyu bwana kila ninavyomfanyia yeye anifanyia wema, kila ninavyomfanyia anifanyia wema, sasa nina nini, kitu gani? Mwisho wamuona yobadilika. Lakini hili wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hadhin adhim, yataka subra kubwa sana, na anayefanya hivi ana bahati kubwa mno mbele ya Allah, amepewa hadhi kubwa sana na Allah subhanahu. Si kila mtu yaweze, hii ni daraja ya juu sana, lakini Muislamu aweza kupiga nafsi yake akafika. Tizama Mtume sallam ni madhrab almathal wa hali ya juu sana katika hili jambo. Subhanallah. We tizama kwa mfano kisa cha nani? Thumama. Thumama ambaye alikuwa ni mkubwa wa kabila la watu wa Bani Hanif, ambao baadaye walikuwa ni wafuasi wa Musailamatul Kadhab. Thumama alikuwa ameua baadhi ya masahaba katika jahiliya. Akatoka siku moja huyu sahaba kabla ya kusilimu, aelekea wapi? Makka, kwa ajili ya kwenda kufanya umra. Umra zao za kishiriki, lakini wafanya umra walikuwa washirikina. Katika doria za masahaba kule walikokuwa wakiwa walinda mipaka ya Madina, wakamkamata yule bwana. Ni kheri kwake, wakamkamata. Hawajui kama ni mfalme waliyamama kule, hawajui kama ni mfalme. Wakamchukua wakamleta mpaka al-Masjid an-Nabawi, katika nguzo kwa Mtume sallama, wakamfunga kwenye nguzo. Mfalme huyo fungwa kwenye nguzo.
Masahaba wajui wamemkamata nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akija yuamjua, akamuona kwa mbali, akawaita masahaba, mwajua mmemkamata nani? Sema la, mbona mtu apita pita hapa kafiri nini, shikila mbali tukamtia huko, kuja sehemu ambazo si zake. Akasema huyu ni mfalme wa kabila la Bani Hanif. Yani bimaana tukimpata huyu akiingia katika Uislamu tushamaliza sisi watu wa kule. Angalia Mtume sana alikuwa yafikiria hivyo, si chinja ua Huyu tukimkamata akikubali tu Uislamu basi tushamaliza. Kisa maarufa, akawa Mtume sana yupita amuuliza Thumama, kuna kitu gani ya Thumama? Akamwambia in an'amta an'amta ala kadha, wajisi, akajieleza, na ukiniua mimi ni mtu ana damu ashamwaga katika watu wenu, waweza kuniua, lakini ukinifanyia wema mimi ni mtu mkarimu. Na azungumza hivyo. Mtume sallama yuamwacha enda zake, aenda nyumbani, amuonyeshe, mtengezeni chakula kizuri kabisa yule mtu, aletewa maziwa nini kama ntende iwala vizuri na nini, si mfalme? Akawa yuwafanywa kama mfalme. Lakini akija mbele yake akamwambia madha bika ya Thumama, madha bika ya Thumama, kuna kitu gani unacho utakuniambia? Yuarejelea maneno yale yale. Mtume sallam yondoka. Siku ya tatu akamwambia atliqu sarahahu, mwacheni, fungueni, mwacheni zake, tushakusamehe, nenda. Yule bwana akaenda akaoga akarudi, akamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Thumama alivyosilimu akamwambia Rasulullah, mimi nilikuwa naenda wapi? Umra. Naomba unipe ruhusa niende umra. Akamwambia nenda, lakini usifanye ibada zile ulikuwa ukifanya wakati wa jahilia. Akaelezewa kuhusu umra, akaenda. Akifika pale kwa Makuraish, maarufu alqissa, waweza kutafuta katika tarikh utakiona kuwa alivyofika kule akawa yuwafanyia ibada ya umra kinyume na walivyozoea Makuraish. Wakaja vijana wasomjua na mapanga, kwa nini wewe wafanye hivi mbele zetu hapa? Na walikuwa na chuki na Waislamu washirikina. Akawaangalia, wakaja sanadidu Quraish wakawazuia, baba, mwajua mwataka kumpiga nani nyinyi? Nani huyu? Ni mfalme. Wallahi kilo moja ngano haitakuja hapa Maka huyu jamaa mkimgusa, kwa sababu wao ndio walikuwa wakulima wakubwa wa mtama na ngano, wao hawali mpaka wale walime. Sasa akamwambia sikilizeni, si mwantisha nyinyi? Wallahi haiji hata kipande hivi cha ngano mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam atoe ruhusa. Akitoa ruhusa mimi nitaleta unda zangu. Karudi kwao. Jamaa wakapigwa na njaa mpaka wakamwandikia barua mtu twakuomba kwa ajili ya ujamaa wetu, we ni mtu wetu, tuko pamoja, jamaa yetu, kabila letu bwana, watu wacha twafananda hapa. Akamwambia Thumama wapelekee. Subhanallah, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, alayhi salatu wassalam. Apelekee. Sasa huu ni mfano wa kuonyesha namna gani alikuwa Mtume sallam akiamiliana na watu mpaka wale watu subhanallah walainika nyoyo zao, wao ndio watetezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yule bedui aliyekuja kwa Mtume sallam akamshika kwa matai, i'tini min mali sadaqa fa innahu laysa min malika wala min mali abika. Anambia Mtume sallam, si mali yako wala babako, toa. Bedui. Fatabassama an-nabii sallam, Mtume sallam akatabasama. Usijaribu kumfanyia mtu wa sasa, utakula mbao, nakwambia, paka itakutia kisunzi. Ati wamshika mtu hivi, toa toa, atoe nini? Wewe si mwizi wewe, mtoe nini sasa? Fatabassama an-nabii sallam wa amara lahu bisadaqa. Akatabasamu mtu, mpeni bwana, mpeni. Akapewa huyo, akaenda zake. Hadha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kwa huu mfano mzuri anawe. Qala وتأمل في ذلك حال النبي صلى الله عليه وسلم الذي حكى عنه نبينا صلى الله عليه وسلم أنه ضربه قومه حتى أدموه. Mtume sallam aeleza kuhusu mtume ambaye watu wake walimpiga mpaka akatokwa na damu katika uso wake. Na huyu anayekusudiwa hapa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa yeye alikuwa aeleza, lakini ndivyo walivyofanywa walipokuwa wapi? Taif. Walimpiga kwa mawe mpaka damu za mtoka.
Faja'ala yaslut ad-dama anhu, ikawa yuwafuta ile damu kutoka katika uso wake, uso umepasuliwa kutoka na damu. Wayaqulu allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Subhanallah, hii daraja. Ewe Allah, wasamehe watu wangu hawajui hawa. Na hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallam, in shi'ta an utabbiqa alaihim al-akhshabain, yule malaikatul jibal ameshukishwa, ambia ya Rasulullah, wataka nashika jabali hili na hili na kamata watu katikati, finya wote niwamalize. Qala la, sio fanye hivyo, huenda kukatoka katika maongo yao wale watakaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Achana nao, wasamehe tu. Na hapo washapigwa mawe pigwa mawe wewe, alafu kaambiwa hivyo tena, wachelewa, ungelikuwa ushaanza. Sisi ndio tulikuwa hivyo. La la, hao walikuwa ni qudwa kwa bashar alayhi salatu wassalam. Naona muda umesonga sana, tumesoma ama tumalizie? Naam, zimebakia sababu moja, sio ya mwisho. Tuiwache tumalize. ايش رايكم؟ نكمل؟ ها، بسم الله. السبب العاشر تجريد التوحيد والترحل بالفكر في الأسباب إلى المسبب العزيز الحكيم. Kuisafisha tauhidi yako vizuri, kisha akili yako isafiri na ielekee kutoka katika zile sababu, uwe akili yako iko kwa yule aliyesababisha hizo sababu, mwenye nguvu, mwenye hikma, Allah subhanahu wa ta'ala. والعلم بأن كل شيء لا يضر ولا ينفع إلا بإذن الله، na ujue kuwa kila kitu hakidhuru wala kinufaishi isipokuwa kwa idhni ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. قال الله تعالى وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. Allah akikugusa na madhara hakuna anayeweza kukuondolea isipokuwa nani? Yeye peke yake. Wa in yuridka bikhairin fala radda li fadli, na Allah akikutakia khairi hakuna anayeweza kuirudisha, hakuna anayeweza kuizuia. Kuna watu wafanyiwa vitimbi bwana wewe, lakini sivyo wanavyofunguliwa. Kila akifanyiwa vitimbi yeye afunguliwa tu. Allah amfungulia, sababu si Allah ndio yuwataka, kisha ndio mwaja na maneno yenu ya hasad yale, rizqil kilab fil baramil. Alikuwa hata hafai kupata, lakini sio jua riziki ya mbwa iko kwenye mapipa, lakini ni Allah alimfungulia. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha. Allah akimfungulia mja wake rahma zake hakuna anayeweza kuzuia. Hili fahamu. Waqala an-nabi sallam li Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume sallam amfundisha kijana Ibn Abbas, amwambia wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka lam yanfa'uka illa bi shay'in katabahu Allah lak, ولو اجتمعوا على أن يضروك لم يضروك إلا بشيء كتبه الله عليك. Umma mzima huu kwa kusanyika kwa ajili ya kukunufaisha wewe na chochote, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameandika kitakupata katika manufaa kitakupata. Na hao hao umma wakakusanyika wote kwa ajili ya kukudhuru wewe na chochote, hawawezi kukudhuru isipokuwa kile ambacho Allah ameandika kitakupata katika madhara kitakupata. Hili kuwa nalo katika moyo wako, utaishi na raha sana. Mtu wa tauhidi bwana hana dhiki bwana, aishi na raha, huwezi kumtisha. Si nitafanya hivi. Wewe tu kusanyika nyote, hamwezi kufanya chochote isipokuwa Allah atakapotaka. Kikinipata si nyinyi, ni Allah alikuwa shaandika kitanipata basi. Sasa mimi akili yangu ataka niende kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndio yuamiliki manfaa na madhara. Si akili yangu kwenda kwa binadamu na viumbe, hawana chochote, wana maneno tu. Kwani wangapi washawaambia wenzao nitakufanya hivi, nitakufanya, wala hafanyi lolote. Kisha akimwona angalia chini, hana lolote analoweza. Hii iko katika mikono ya Allah. فإذا جرد العبد التوحيد فقد خرج من قلبه خوف ما سواه. Mja akiitakasa nafsi yake, au afwan, akaitakasa tauhidi yake, basi huyu katika moyo wake kutatoka kumuogopa yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakana aduuhu ahwana alayhi min an yakhafahu ma'a Allah, yule adui yake Atakuwa ni duni sana, duni sana kiasi cha kuwa hawezi kumweka sawa na Allah katika hofu. Atamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Bal yufridu Allah bil makhafa, atampokesha Allah katika hofu, anayemuogopa ni Allah peke yake. Wayara anna i'malahu fikrahu fi amri aduwihi wa khawfihi minhu washtighalihi bi min naqsi tauhidihi, na kaona kule kujishughulisha na adui yake na fikra yake kuwa na adui yake na kuwa na hofu na kujishughulisha naye ni katika kuleta upungufu kwenye tauhidi yake. Wa illa falau jarrada tauhidahu lakana lahu fihi shughlun shaghil, lau kama mtu ataitakasa tauhidi yake kisawasawa atakuwa na shughuli nyingine, hata adui yake hayuko kwenye akili yake. Wallahu yatawalla hifdhahu waddafa anhu, na Allah atasimamia kumuhifadhi na kuzuia shari isimpate. Fa inna Allah yudafi'u 'anil ladhina amanu. Hii neno zito sana. Allah subhanahu wa ta'ala awatetea wale walioamini, mtetezi wao ni Allah jalla fi'ala. Fa in kana mu'minan fallahu yudafi'u anhu wala budda, ikiwa ni mu'min basi Allah atamtetea biidhnillahi ta'ala, na wala hakuna budi Allah atamtetea. Bihasabi imanihi yakunu difa'u Allah anhu, kwa kulingana na imani yake ndipo anapopata utetezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in kamula imanuhu kana difa'u Allah anhu atamma daf'in, ikiwa imani yake ni kamili zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala atamtetea kikamilifu zaidi. Wa in mazaja muzija lahu, na akichanganya changanya hivi na yeye pia atachanganyiwa vile vile ulivyo. Wa in kana marratan wa marratan fallahu lahu marratan wa marratan, na ikiwa mara uko hivi mara uko hivi basi na Allah pia atakuwa kwako mara hivi mara vile ulivyo. Kama qala baadhi salaf, man aqbala ala Allah bikulliyatihi aqbala Allah alayhi jumlatan, yule atakayeelekea kwa Allah mzima mzima basi na Allah subhanahu wa ta'ala atamuelekea na yeye kwa ujumla. Waman a'rada 'ani Allah bikulliyatihi a'rada Allah anhu jumlatan, na yule mwenye kupuuza na kukengeuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala anaja naye pia atampuuza. Waman kana marratan wa marratan fallahu lahu marratan wa marratan, hivyo hivyo mara hivi mara vile, na wewe pia utampata Mola wako yuko hivyo hivyo na wewe, kulingana na vile unavyojisukuma katika tauhidi yako na imani yako. فالتوحيد حصن الله الأعظم الذي من دخله كان من الآمنين. Tauhid ndiyo ngome kubwa ya Allah, anayeingia ndani yuko katika amani. Na ndiyo maana mazungumzo yetu mara nyingi yazunguka katika nini? Jambo la tauhid, tauhid, tauhid. Kuna baadhi yao wasema tauhid bwana, kisha kitabu hiki tauhid, hivyo hivyo mpaka tufe. Ya ayyuhalladhina amanu, tushaambiwa aminu, kwani tujiamini? Hapa Allah asema ya ayyuhalladhina amanu aminu billah, na tayari washaamini. Manake yataka tajdid kila wakati. Na wale wanaosema kwa kila siku tauhid, waangalieni hali zao, waangalieni wako vipi. Utakuta kuwa maisha yao waishi na dhiki, waliyadhu billah. Lakini wewe ambaye daima wamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kumpokesha Allah katika ibada, daima utakuwa na tahadhari sana katika maisha yako. Qala ba'd as-salaf, man khafa Allah khafahu kullu shay, anayemuogopa Allah kila kitu kitamuogopa. Mpaka kuna baadhi ya watu wakija kusalimia utaona watetemeka, hujamfanya kitu wala pengine hata humjui, atetemeka tu mtu. Kuna nini? Ni Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ile haiba, haiba kwa yule mtu mpaka namna kila kitu cha muogopa. Hata adui yake ana hofu na yeye, hofu kubwa sana. Waman lam yakhaf Allah akhafahu Allah min kulli shay, na asiyemuogopa Allah, Allah atamtia hofu yeye aogope kila kitu. Ndio kuona baadhi ya watu kama tulivyotaja, mpaka kivuli chake mtu akiogopa. Usiku akitembea kichochoro fulani kile bwana, nafikiri kina majini kile, sijui mtu fulani ule, nafikiri kuna watu wake pale juu. Ukiona mtu azungumza mazungumzo kama hayo, ujue ana uchache wa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio akaishi hivyo, yaishi hivyo tu. Kuna baadhi ya watu wajifanya tu bwana, ukimwona na mapete na nini, amvishwa mapete kwa waganga, kila aina ya pete amvaa, sijui hii hakiki ya rangi sijui nini, hii hakiki ya rangi gani, ile hakika ya rangi gani, Vaa utakavyovaa. Wamuona akienda kitotoro fulani nini, wazee wankataa, twende na hivi. Wazee gani? Wazee gani? Muongo tu. Hamjaona wako hati hapa si pazuri, hapa pana nini? Pafanye nini? Kama kuna majambazi tuambie tuna majambazi pale, tahadhari. Hakuna kitu chochote, mchana kweupe, kitotoro keupe, hii hapita na hapa kwambia atupite kitotoro kile, hapa kuna kitu. Kitu gani? Ni ile hofu ambayo uko nayo kwa sababu ya kutomuogopa Allah subhanahu. Allah akakufanya uogope kila kitu. Ndio yale ya jana nilioeleza, takugeuza sungura. Wallahi sijasema kwa sababu anaambiwa na mtu atakugeuza sungura wapi? Hawezi kukufanya chochote. Kama angelikuweza kugeuza wewe sungura, mwambie ageuze kokoto dhahabu, awe tajiri. Mwambie sungura kumbali huko, mimi mkubwa sana. Sio sungura kia mkubwa atakutafuna. Afadhali wewe ungefanya kazi moja, njoo. Kuna mawe yale geuza dhahabu hivi, tufanye biashara mimi na wewe. Kama mkweli wewe. Uongo tu. Kwa hivyo ukimuogopa Allah kila kitu kitakuogopa. Usipomwogopa Allah wewe ndio utaogopa kila kitu. Kila kitu utakiogopa. Utakuwa waishi katika hali ya hofu. Ukitaka kufanya kitu lakini wajua kuna watu mahasidi, nikifanya hivi, fanya bwana, watakufanya nini? Hawana chochote wanachoweza kufanya. Wewe muogope Allah subhanahu wa ta'ala. فهذه 10 أسباب عظيمة يندفع بها شر الحاسد والعائن والساحر. نسأل الله الكريم أن يقينا والمسلمين من الشرور كلها، آمين، إنه سميع مجيب. والله تعالى أعلم. ما يقال للمريض إن شاء الله تعالى katika kikao kitakachokuja, ukienda kumtembelea mgonjwa wamwambia nini? Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka.